Asante kwa kuungana nasi katika Habari Clouds yenye mkusanyiko wa Tochi 101 Live, Mwewe Uchumi Zoni na Viwanjani hapa. Fatma Likwata yupo tayari kwa ajili ya kukupeleka hapo baadaye. Mimi ni Godfrey Kusolwa na kubwa katika Tochi ni katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM ABDULRAHMAN KINANA kumwomba radhi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Utakuja kujua ni nini. Lakini viwanjani, Fatma, nikukaribisha hapa. Kubwa naona ni mwendelezo wa maboresho ya uwanja wa Urafiki au wa Kinesi,
Ni kweli kabisa kusoma kubwa ni maboresho ya uwanja wa Urafiki ambao zamani ulikuwa unafahamika kama Kinesi, na sasa hivi uwanja huu upo chini ya chama cha soka wilaya ya Ubungo UFA. Kwa hiyo kuna maboresho ambayo wanayafanya kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa katika hali nzuri zaidi.
utatujuza baadaye hapo.
Na sawa kabisa.
Ungana nasi Mtanzania, karibu. Tochi yetu inaanza kwa kumulika hii leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya kupinga unyanyasaji na ukandamizaji wa haki za watoto duniani kote. Imebainika baadhi ya watoto hupitia manyanyaso kutokana na vitendo wanavyofanya kufuatia athari hasi wanazorithi kutoka kwa wazazi wao. Jerome Risasi ameangazia siku hii na kuja na taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Leo ni siku ya kimataifa ya kupinga unyanyasaji na ukandamizaji wa haki za watoto duniani kote, ambapo wadau wa watetezi wa masuala ya watoto wanasema bila kusema ama kupaza sauti juu ya maswahibu mbalimbali wanayowapata watoto, haki zao haziwezi kupatikana.
Kwanza hapo tuambia tuende. Yeye hataki. Yaani hataki, anataka niendelee kukaa nyumbani. Yaani hataki niende shule.
Nilivyoamka asubuhi yake nikawa nimekuja kule ambako nilipotoka jana saa 12. Ndio nikawa tayari nishazoea, nikawa naenda narudi, nikawa naenda narudi. Mwisho wa siku nikawa nimezoea, nikawa nalala huko huko.
Tumeacha tena kwenda mitaani, tunarudi kwenye vituo salama, wanaenda nyumbani, wataenda Sanganyigwa, wataenda.
Hata hivyo, licha ya elimu na juhudi kubwa zinazofanyika juu ya kupinga vitendo hivyo, baadhi ya watoto hupitia manyanyaso kutokana na vitendo wanavyofanya kufuatia athari hasi wanazozirithi kutoka kwa wazazi wao. Katika kuadhimisha siku hii, Tochi inazungumza na mhadhiri wa taasisi ya ustawi wa jamii, Mwalimu Zakayo Shigongo, ambaye anaelezea hatua wanazochukua kukabiliana na hali hiyo.
Tunayo masomo ambayo tunayafundisha kwa wanafunzi wetu ili wakimaliza waende na hayo maarifa kule kazini. Kuna yale ambayo yatawasaidia katika utendaji wao wa kazi wa kila siku kama wasimamizi wa haki za mtoto.
Na baadaye mhadhiri Shigongo akataja kinachochangia wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuendeleza vitendo vya unyanyasaji na ukandamizaji wa haki za watoto.
Kwenye jamii watoto walikuwa wanaangaliwa na jamii nzima. Kama mwanafamilia hayupo, wale majirani wataweza kumwangalia na wakiona kuna kitu kinaendelea ambacho hakiko sawa wanaweza kukishughulikia. Lakini sasa hivi kutokana na huo mwingiliano kuna hali ya kupata mapokeo ya kimagharibi wakati mwingine ambayo yanasisitiza umimi zaidi.
Haya tu kwa kifupi angalau kuweza kuifahamu siku hiyo ya kimataifa ya kupinga unyanyasaji na ukandamizaji wa haki za watoto duniani kote, Umoja wa Mataifa ukiwataka nchi zote wanachama kuweza kuzingatia mikakati na juhudi za kuweza kupinga unyanyasaji huo. Hem, tuangalie mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC. Wao pamoja na kituo cha sheria na haki za binadamu nchini LHRC wamesema mapendekezo ya mabadiliko ya sheria muswada nambari 03 ya mwaka 2020 ambayo imewasilishwa na serikali bungeni yatawanyima wananchi uhuru wa kupata haki. Taarifa ya Austin Baird inafanua.
Mnamo Mei 26, 2020, serikali iliwasilisha muswada bungeni wa mabadiliko ya sheria mbalimbali, muswada namba 3 wa mwaka 2020, muswada ambao umepangwa kujadiliwa kwenye mkutano wa 19 wa bunge. Mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, Onesmo Ole Ngurumwa, amesema mswada huo unapendekeza mabadiliko makubwa ya sheria mbalimbali ambazo kimsingi yanalenga kuondoa haki ya kufungua kesi za kikatiba kwa niaba ya wananchi.
Hii ni mkakati wa kwenda kuzuia Watu wa haki za binadamu wa Tanzania moja moja kwenda kudai haki mahakamani pale katiba na haki zingine za msingi zinapokuwa zimekiukwa. Tumeanza mwaka jana kwenye African Court, sasa tumezuia kwenye mahakama za ndani, kwa sasa tumebaki na mahakama ya Afrika Mashariki.
Ole Ngurumwa amesema sheria hiyo pia inazuia haki ya msingi na uhuru wa kikatiba wa kila raia kudai haki za kikatiba mahakamani kwa maslahi ya umma.
Kuna mtu kavunja katiba, hatumpigi wala tumfanyi nini, tunakwenda mahakamani kushtaki. Sasa umenyimwa hiyo njia. Madhara ni makubwa sana kunyima njia za kimahakama za kudai haki.
Mkurugenzi mtendaji wa LHRC Anna Henga amesema marekebisho ya sheria ya uongozi wa mahakama namba 4 ya mwaka 2011 kifungu namba 65A kikipitishwa kitatoa kinga ya kuto kushtakiwa kwa wafanyakazi wowote wa mahakama hata wale wasiokuwa majaji na mahakimu.
Katika kumshtaki jaji mkuu kama kiongozi mkuu wa mahakama, lakini pia kama tulivyosema hapo awali, pia hata mtu yeyote ambaye yuko kwenye muhimili wa mahakama atakuwa hawezi kushtakiwa. Kwa amepewa kinga iliyopitiliza.
Tochi yetu sasa imulike taarifa ya katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM ABDULRAHMAN KINANA amemwomba radhi mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, huku akieleza ukimya wake huo kuhusu yeye kuomba radhi amekuwa akitafakari baada ya muda mrefu, licha ya wanachama wengine kujitokeza kuomba radhi kwa yaliyotokea. Kama unavyoweza kutazama hapo, ni leo akiwa mapumzikoni jijini Arusha, KINANA amepata fursa ya kumtembelea mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ngazi ya mkoa huo wa Arusha, Zelote Steven, ofisini kwake na baadaye kufanya mazungumzo na wanahabari.
Nimwombe radhi mwenyekiti wangu na rais kwa yale ambayo niliyasema, na unajua misafu yetu, lakini vile vile katika maisha ni ungwana. Wakati mwingine kukaa na kutafakari na kuomba radhi, na sina shaka hata kidogo na yeye leo akinisikia nikisema hayo, bila shaka ataniwia radhi.
Kisha baadaye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha akatoa neno mbele ya waandishi wa habari.
Akiwa ni mstaafu, bado anakithamini sana chama chake ambacho amekiongoza akiwa katibu mkuu karibu takriban miaka 7.
Na tusalie bado kwenye nyanja hizi za kisiasa, ikiwa mwaka huu pia ikumbuke kwamba ni mwaka wa uchaguzi mkuu 2020. Chama cha NCCR Mageuzi chenyewe kimesema kitatangaza nafasi ya wagombea katika nafasi zote kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Katika uchaguzi huo ajenda yao kubwa wao ni katiba mpya. Taarifa ya Sharifa Mdeme kutoka Dodoma inasomwa na Ferdinanda Mbamila.
Mwenyekiti wa chama hicho James Mbatia amesema kila chama cha siasa kiu yake kubwa ni kukamata dola. Amesema agenda kuu wanayokwenda nayo kwenye uchaguzi ni katiba mpya.
Watatangaza ratiba ya chama mwanzoni mwa wiki ijayo, alafu wale ambao wanapenda taratibu zenyewe za mgombea wa urais wa Zanzibar, rais wa Jamhuri ya Muungano mapema tu wiki ijayo, pamoja na hizo nafasi nyingine za wabunge, wawakilishi na madiwani, ili tuweze tukazifanya ile zoezi likafanyika lote kwa pamoja.
Wakati huo huo, NCCR Mageuzi kimelaani mauaji ya kikatili yaliyofanywa dhidi ya raia wa Marekani George Floyd.
Kifo cha mtu huyu mmoja kinaleta mtikisiko dunia nzima. Sasa ukatili wa namna hii tunaulaani kwa nguvu zetu zote. Na ndani ya itikadi yetu ya utu, utambuzi wa uhai, nguzo ya haki msingi ya maisha iliyopo ndani ya itikadi yetu, ndio maana tunasema kwamba licha ya kulaani tunajifunza nini?
Chama hicho kimesema hadi sasa hakijaungana na chama chochote, ila ratiba yao ipo wazi kwa chama chochote chenye malengo sawa na wao kama kitatokea, na kwamba hawatotoa ratiba ya uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali watakaoshiriki katika uchaguzi mkuu wiki ijayo.
Tochi natoka sasa kumulika katika nyanja za kisiasa, lakini nitasoma maoni yako baadaye kuhusiana na katibu mkuu mstaafu wa CCM ABDULRAHMAN KINANA kumwomba radhi mwenyekiti wa chama hicho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
John Pombe Magufuli. Kwa sasa hivi mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira yeye ameagiza kuondolewa mtandaoni video zenye viashiria vya udhalilishaji kwenye mahojiano ya wanandoa Agnes Mushi na mumewe Vincent Mallya wanaotajwa kuhusika na shambulio la mwili wa Vena Kimario baada ya kufumaniwa. Mwanahabari wetu Dickson Busagaga amefuatilia tukio hilo na hapa ametuandalia ripoti kamili.
Hii ni ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mahala ambapo Agnes Mushini na mumewe Vincent Mallya wameitikia wito wa Dr. Anna Mghwira aliotoa hivi karibuni akiwataka kujisalimisha.
Wanandoa wakidai na hasa mume akidai kwamba yule ni mpenzi wake na mke wake anakubaliana kwamba yule ni mpenzi wa mume wake, lakini mlalamikaji anadai kwamba yeye amefahamiana na huyu baba katika mazingira ya biashara zaidi alipokuwa anafanya kazi eneo fulani hapa Shirimatunda, na ndilo eneo ambalo pia walikamatiwa.
Na ukafika wakati wa Dr. Mghwira akatoa agizo.
Ninaagiza maeneo yote ya mahojiano kati ya wanandoa, kati ya watoto wa wanandoa na wengine wote katika familia ile yenye viashiria vya udhalilishaji viondolewe mtandaoni.
Na ni ipi kauli ya wahusika wa tukio hilo baada ya kikao chao na mkuu wa mkoa huo?
Namshukuru Anna Mghwira, ameweza kulisikiliza kwa busara zaidi na amelichukulia kama mama na ameahidi kwamba atalimaliza.
Agnes Mushi na Vena Kimaro wakazungumzia juu ya taswira walioijenga kwa jamii kutokana na tukio lao hilo.
Kwenye hiyo taswira sio nzuri katika jamii, na sio wanawake wanapambania haki sawa na wanaume, bali wanawake wa ndoa wanapambania ndoa zao zisiharibike. Kwa hiyo unapoona taswira ile imeonekana katika jamii sio nzuri, hasa mimi na mwenzangu.
Inaleta picha mbaya sana hasa kwa jamii inayotuzunguka, hususan watoto wetu wanaokuwa. Sasa hivi yule mtoto ameona picha kama ile, anajifunza nini pale? Kwa hiyo pia tunafundisha jamii ukatili.
Haya, ndo mambo hayo. Tumruhusu sasa mwewe kupitia mwanga wa tochi unamwezesha kutoka anga na jicho lake linatoa ardhini. Leo mwewe kaona nini? Huyu hapa.
Jamani, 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 ujenzi unauma jamani, tena unauma sana, hasa kwa mtu ambaye amefanya ujenzi halafu nyumba yake pasuke au kubomoka pasipo kujua sababu. Inauma sana. Tochi leo imemwezesha mwewe kuona majanga haya ya wakazi wa mtaa wa Magogoni uliopo kata ya Yombo Vituka, ambao nyumba zao ndo kama hivyo unavyoziona hapo, zinapasuka hovyo, mmeona eh? Na nyingine zinabomoka na kutitia kwenda ardhini. Wataalamu wa masuala ya ardhi na wahandisi wa majengo, mnaiona hali hii ya wakazi wa Magogoni, mmeiona vizuri. Inaumiza jamani, wakazi hawa wanahitaji msaada. Nendeni mtaa wa Magogoni uliopo kata ya Buza mkawasaidie wakazi hawa, hata ushauri tu, ili wale ambao bado nyumba zao hazijapasuka na kubomoka wajue wafanye nini, lakini hawa ambao wameathiriwa na hali hiyo wajue hatua za kuchukua. Ndugu zangu, mwewe amemaliza. Kutoka mtaa wa Magogoni Yombo Vituka, mwewe anaruka zake kwa masikitiko. Huyo.
Kabla ya kwenda mapumziko, kuikaribisha Uchumi Zoni hii leo umefanyika mdahalo wa wadau wa masuala ya haki za wanawake. Mdahalo huu umeratibiwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalojihusisha na usawa wa kijinsia UN Women, Mdahalo ambao uliokutanisha kwa njia ya mtandao washiriki zaidi ya 120. Kwenye 101 Live ninaye Mama Usu Malia. Karibu sana Mama Malia, yeye ni mshauri mwandamizi wa masuala ya sera na mipango katika shirika hilo. Na kikubwa hapa kwanza tunataka kufahamu kujua hasa kampeni ya kizazi hiki cha usawa, kiini chake, lengo ni lipi hasa tukizungumzia usawa?
Hii ni kampeni iliyoanzishwa tangu mwaka 2019 na shirika la Umoja wa Mataifa linaloendeleza usawa wa kijinsia na haki za wanawake. Tukikumbuka kwamba mwaka 2020 tuna dunia kwa ujumla mwaka huu ni tunasherehekea miaka 25 ya lile azimio la usawa wa kijinsia na haki ya wanawake la Beijing. Lakini pia ni mwaka ambapo kumbuka maazimio kadhaa katika ngazi ya Umoja wa Mataifa ambayo yangetoa fursa kubwa sana ya kuendeleza harakati, kufanya tathmini, tuko wapi, tumefanikiwa kiasi gani, lakini bado maeneo gani ya kufanyia kazi na kuendeleza harakati hizi, ikiwa na lengo kubwa la kujenga kizazi cha vijana wa kike na wa kiume ambao wataendeleza harakati hizi.
Wakati majira fulani hivi ya alasiri nijaribu kufuatilia mjadala, labda kwa nini Usu Malia mjadala umejikita zaidi kwa kuangalia masuala ya usawa katika ushiriki wakati wa vita dhidi ya janga la COVID-19?
Kauli mbiu ya majadiliano yetu ilikuwa ni kuendeleza kampeni ya kizazi cha usawa, lakini mada kuu ya leo ilikuwa ni kuzingatia, kuhakikisha kwamba tunazingatia ushiriki wa vijana wa kike na wasichana katika juhudi zote za kushughulikia COVID-19. Kwa maana hiyo, majadiliano haya yamelenga katika kuangalia jinsi gani tunaendeleza kampeni hii, lakini tukiangalia kwamba hasa vijana wa kike na wasichana wanakuwa sehemu muhimu ya mapambano ya COVID.
Naam, ni Usu Malia huyu miongoni mwa washiriki wa mjadala mpana kabisa uliofanyika leo wa masuala ya haki za wanawake ukiratibiwa na shirika la Umoja wa Mataifa na wanawake UN Women. Kwa sasa mapumziko, afu tutarejea.